Ndugu mtazamaji, karibu kwenye chaneli ya simulizi za kutisha na kusisimua iitwayo The Book of Magic Stories. Kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, tafadhali gusa alama ya kengele ili kusubscribe na uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo ninapokuwa nimeweka simulizi mpya. Karibu sana kwenye chaneli hii na mimi ni Ayubu Obedi. Sasa tuanze simulizi yetu.
Zamani za kale, kabla ya falme nyingi kusahaulika na majina ya wafalme kufutwa na upepo wa historia, kulikuwepo ufalme uliotajwa kwa sauti ya hofu na minong'ono ya tahadhari, Zamrud Al-Aswaad. Jina hilo halikutamkwa ovyo, kwa sababu kila aliyelitamka aliamini kuwa maneno yanaweza kusikia na giza linaweza kujibu. Ufalme huu ulikuwa umejengwa katikati ya jangwa jeusi, mahali ambapo mchanga haukuwa wa rangi ya dhahabu kama jangwani kwingine, bali ulikuwa mweusi kama majivu ya moto wa milele. Mchana, jua lilichoma ardhi hiyo kwa hasira ya miungu iliyosahaulika, likifanya hewa iungurume kana kwamba dunia nzima inalia. Usiku, giza lilishuka kwa uzito wa ajabu, si giza la kawaida, bali giza lililoonekana kama kiumbe hai, likitambaa juu ya ardhi, likivuta pumzi, likisikiliza. Hakuna msafiri aliyethubutu kupita karibu na mipaka ya Zamrud Al-Aswaad bila ruhusa ya kifalme. Misafara mingi ilipotea, ramani zikawa hadithi na alama za njia zikamezwa na mchanga. Ilisemekana ufalme huo ulilindwa na uchawi wa damu na kwamba majini waliolaaniwa walizunguka mipaka yake kama walinzi wasioonekana, wakila roho za waliothubutu kuvuka. Kupaa kwa Sultani Jabar ibn Qahhar. Mfalme wa Zamrud Al-Aswaad aliitwa Sultani Jabar ibn Qahhar. Jina lake lilitosha kumfanya mtu anyamaze. Alikuwa mwana wa ukoo wa kifalme uliodaiwa kuwa na damu iliyochanganyika na uchawi wa kale, uchawi uliorithiwa kizazi baada ya kizazi kwa gharama ya kafara za kutisha. Jabar hakupata kiti cha enzi kwa njia ya kawaida. Baba yake Sultani Kahar alikuwa mtawala mkali lakini wa kawaida kwa viwango vya kifalme. Usiku mmoja wa mwezi mwekundu, mwezi ambao ulionekana kuvuja damu angani, Sultani Kahar alitoweka. Hakukuwa na mapambano, hakuna damu, hakuna sauti. Asubuhi ilipofika, walinzi walimkuta Jabar, kijana wa miaka 20 tu, ameketi kwenye kiti cha enzi cha obsidian, macho yake yaking'aa kama makaa ya moto yaliyopulizwa hewa. Tangu siku hiyo, watu walijua kuwa hawakuwa tena chini ya mfalme wa kawaida. Kivuli cha Jabar hakikuonekana chini ya mwanga wa jua. Sauti yake ilibadilika wakati wa hasira, ikisikika kama zaidi ya sauti moja kwa wakati mmoja.
Anunio, kwa hiyo niliamua kushinda hii vita kwa kutumia silaha ya asili.
Na usiku, kasri lilijaa minong'ono isiyoeleweka. Chumba cha minong'ono. Ndani ya kasri la kifalme kulikuwepo chumba kilichokatazwa, kilichojulikana kama chumba cha minong'ono. Hakuna aliyeingia humo isipokuwa mfalme mwenyewe. Mlango wake ulikuwa wa chuma cheusi ulioandikwa alama za uchawi wa kale na haukuwa na mpini. Ulifunguka tu kwa damu. Usiku wa manane, walinzi waliokuwa wakipiga doria walimsikia mfalme akizungumza humo kwa sauti zisizo za kibinadamu, sauti nzito kama radi iliyofungwa ardhini, sauti nyembe kama kisu kinachokwaruza mifupa, na nyingine zikilia kama watoto waliouawa kabla hawajapata majina. Hizo zilikuwa sauti za majini wa kifalme waliokuwa fungwa kwa ahadi za damu na mihuri ya uchawi wa kale. Majini hao hawakuwa wa kawaida. Kulikuwepo Ifrit al-Mughith, jini wa moto aliyekuwa na mwili wa moshi unaowaka, macho yake yakitiririsha cheke kama nyota zinazoanguka angani. Hasira yake ilikuwa kama volkano iliyofungwa kwa minyoroni.
Alikuwepo Zarka bint al-Dhuluma, jini wa giza aliyekuwa akibadili umbo, mara mwanamke mrembo na macho ya kuvutia, mara kivuli chenye meno marefu, sauti yake ikicheka kwa furaha ya mateso. Na kulikuwepo Malik al-Qabr, jini wa makaburi, aliyenukia udongo wa maiti, sauti yake ikinong'ona majina ya waliokufa kana kwamba anahesabu roho kama hazina. Kwa msaada wao, Sultani Jabar alitawala kwa hofu. Kila aliyepinga alitoweka. Wengine walipatikana asubuhi wakiwa mifupa tupu, kana kwamba maisha yao yalinyonywa usiku. Wengine walirudi wakiwa wachanganyifika akili, wakipiga kelele kuwa waliona kiti cha mifupa na mfalme asiye na kivuli. Lakini uchawi wa damu hauji bure. Malika Nayla, mwanga katika giza. Binti mpekee wa mfalme aliitwa Malika Nayla. Alizaliwa miaka chache baada ya Jabar kupaa madarakani, na tangu siku ya kuzaliwa kwake, anga lililia mvua nyekundu kwa muda mfupi, ishara ambayo makuhani wa kale waliitafsiri kwa hofu. Tofauti na baba yake, Nayla alikuwa na moyo mweupe. Alipenda vitabu vya kale, mashairi kabla ya laana na hadithi za falme zilizotawala kwa hadili badala ya hofu. Alilelewa katikati ya giza, lakini roho yake ilikataa kumezwa. Tangu utotoni, Nayla alikuwa akiunda ndoto za kutisha, ndoto zile zile kila mara, akijiona amefungwa katika chumba cha giza, majini wakimzunguka wakimuita funguo ya damu. Aliamka akilia, mikono yake ikitetema, na mara nyingi alikuta alama nyekundu kwenye viganja vyake, kana kwamba alijikata usingizi. Ndoto zile ziliongezeka kadri alivyokuwa. Usiku wa mwezi uliokubwa. Usiku huo wa mwezi uliokubwa hakukuwa na nuru hata chembe. Nayla alisikia sauti ikimuita kwa jina lake. Haikuwa sauti ya hofu, bali ya ukweli mzito usioepukika. Sauti hiyo ilimwongoza kupita kumbi za kasri, walinzi wakiwa kama sanamu zisizomwona. Mlango wa chumba cha minong'ono ulifunguka wenyewe. Ndani, Nayla aliona ukweli uliomgandisha damu. Baba yake Sultani Jabar alikuwa amesimama katikati ya mdungo wa damu, mwili wake umechorwa alama za uchawi wa kale, macho yake yakiwa tupu. Pembeni, majini walikuwa wamefungwa kwa minyorono ya nuru nyeusi. Malik al-Qabr nena, ukoo wako uliweka agano. Kiti cha enzi kinalishwa na roho ya damu ya kifalme. Wakati umefika. Nayla alielewa, yeye ndiye dhabihu inayofuata. Ufalme uliishi kwa kafara za watoto wa kifalme, kizazi baada ya kizazi. Uasi dhidi ya hatma. Alipojaribu kukimbia, Zarka alijitokeza mbele yake akicheka kwa sauti iliyopasua masikio. Hakuna atakayekimbia hatma. Lakini Nayla alikumbuka maandiko ya kale aliyosoma kwa siri. Uchawi wa damu unaweza kuvunjwa kwa damu ya hiari. Alichukua kisu cha kafara, akajikata kiganja chake, damu ikitiririka, akaimwaga juu ya muhuri wa majini, huku akitamka laana ya kuvunja agano. Anguko la Zamrud Al-Aswad. Kilichofuata kilikuwa janga. Minyorono ilivunjwa. Ifrit al-Mughith alilipuka kwa moto, ukauka wa kasri ukateketea. Malik al-Qabr alimvamia Sultani Jabar akimkumbatia kama mwana aliyepotea, na wote wawili walimezwa na ufaa wa ardhi. Kasri lilianguka, ardhi ilipasuka, giza lilimeza ufalme. Lakini hadi leo wasafiri wanasema kuwa usiku wa manane sauti ya mwanamke hunong'ona, ufalme wa giza haujafa, unalala tu.
Ndugu mtazamaji, asante kwa kutizama simulizi hii mpaka mwisho, na pia kama umeipenda niandikie kwenye comment section hapo chini, na pia unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0766947545, na pia kama una mchango wowote wa kifedha ili kuiboresha The Book of Magic Stories, unaweza kutuma kiasi chochote ulichonacho kupitia namba yangu ya M-Pesa Ambayo ni 0766947545. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Tukutane katika simulizi zifuatazo. Asante na kwa heri mpaka wakati mwingine tena.